254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Msanii na mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa sana kutokana na umaarufu wake, pia mama wa watoto watano Akothee, iliyo amesherehekea siku ya kuzaliwa ya mmoja mzazi mwenzake ambaye ni mzungu aliyefikisha miaka 73 leo aitwaye Papa Oyo. Aliposti picha hii na kuandika hivi: Jadong amefikisha miaka 73 leo, nisaidieni kumwish kwenye siku hii muhimu kwake. Nakumbuka siku ya kwanza umeniona na kunichagua ukaniambia kuwa utanifanya niwe malkia kama anavyopaswa kuwa. Nitakuwa na wewe mpaka kifo kitutenganishe, sitosahau maneno yako pale tulipoachana. Haimaanishi kutokuwa pamoja na wewe basi nisiwe na upendo kwako, nitaendelea kukupenda mpenzi wangu. Bado naona utu wako unavyonijali, kunipenda na naweza kufanya lolote kwenye hii dunia nikiamini ya kuwa upo pamoja nami. Leo napofikisha miaka 73, Papa Oyo, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Heri ya siku ya kuzaliwa mzazi mwenzangu pekee kwenye maisha yangu unayofanya majukumu ya kulea watoto kwa mepesi. Umepambana na mimi na hata kuwajali watoto ambao sio wako. Huo ni ujumbe wa Akothee.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Msanii Otile Brown ameanza kutoa mitazamo yake kwa kile kinachoendelea nchini Kenya juu ya siasa na maendeleo kwa wananchi. Aliweka screenshot hii isemayo hivi: wakati mwingine sisi wa Afrika ndio chanzo cha matatizo yetu. Tumesumbuka sana kutokana na maamuzi ya kibinafsi, kuchagua viongozi kisa upendeleo, mtu wetu na kuhongwa ni ushamba. Unatesa watoto wako, unatesa familia na marafiki zako bila kujua. Hakuna kiongozi atakayekuja kwako akuulize kama umekula. Kenya tunaweza ishi kama Ulaya na sote tunajua hilo. Uwezekano upo. Weka hisia zako, mapenzi ya jamii yako na kiburi kando na tufanye maamuzi ya akili. Mabadiliko yanaanzia kwako wewe mpiga kura. Chagua kiongozi wa kweli na sio wafanyabiashara. Kisha mara baada ya kuweka hii screenshot akaendelea kwa kuandika hivi kwenye caption: nina imani wengine tumejanjaruka, tumekomaa, tumejifunza, tumekuwa, ila wakati wengine naangalia vijana wenzangu wanavyofikiria na wanavyoendeshwa na vitu visivyokuwa na msingi, kisha nasikitika. Ni kama hatuhitaji vitu ambavyo ni bora kwetu. Maisha ni uchaguzi, au matatizo huenda unayoyapitia sahihi pengine usingekuwa nayo kama tusingeendeshwa na tamaa, ubinafsi, ukabila na ujamaa.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Ringtone Apoko alizwa na mashabiki nchini Kenya kutokuusapoti muziki wa Injili. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ametoa malalamiko hayo na kusema kuwa muziki huo ndio ulikuwa ukishika nafasi ya kwanza nchini humo na sasa hali ni tofauti. Ringtone ana kazi yake mpya ambayo amemshirikisha Rose Muhando inaitwa Angare, na kilichompelekea mpaka kusema haya ni mapokezi madogo sana ya wimbo huo. Msikie hapa.
Habari zenyu. Mimi leo ninafanya hii video nikawa nimekasirika sana kwa sababu mimi najiuliza ni nini tulifanyia Wakenya kama gospel musicians. Hii ni ile nchi ambayo gospel ndio ilikuwanga number one. Hii ni ile country ambayo watu walikuwa wanapenda mambo ya Mungu. Na nikiangalia sasa hata kwa mtandao, wale watu wana watch music kwa YouTube, kwa mtandao wapi, hakuna mtu wa shetani. So that means kama music ya secular inafanya vizuri, wale watu ambao wana watch ni Wakristo. Ni nini ilifanya Wakristo mkaanza kupenda mambo ya kidunia na ya shetani, mkaachana na mambo ya Mungu? Wengine anaweza sema ni kwa sababu nimetoa song, mi nataka views. Mi sitaki views. Mi hata mahali nimefika kwa maisha yangu, Mungu amenisaidia, nimetoka kuwa chokora, nimefika hapa, life iko sawa, na nimehudumu na been to all schools in Kenya, nimepreach na watu wameokoka. Mi naweza kufa leo na sina regret, but I'm just asking myself, ni nini inafanyikia kwa generation ya saa hii? Ma parents, ma pastors.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek.